Wa Azam FC. Yeye amepiga nusu jezi ya Azam, nusu suti yake moja kali sana. Mzee wa fakti, nyundo 2-1.
Nimekubali, nimefungwa na nafurahi. Yaani hii ndo uone we mwenyewe mtangazaji anashinda mechi ya Azam, nafurahia mshabiki wa Yanga. Hii ina maana najua kabisa hata nifungwe na nani. Kwa mara ya mwisho nimefungwa na Ihefu. So far nimepiga mechi karibuni 9 mfululizo, kama sio 9 8. Nimempiga mfululizo. Nimekuja kufungwa leo na Azam na nimekubali, nimefungwa magoli mazuri ya haki kabisa. Wala hakuna kinyonge wala kunyongwa wala kusema labda amependelea, hapana. Mpira ni mchezo wa wazi. Timu kubwa kama Yanga hatuwezi tukawa tunamlefa au tunamnani. Wachezaji wamecheza chini ya kiwango, Azam walikuwa vizuri, ameshinda mechi. Mwenye timu nzuri ameshinda mechi. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hivi huyu amepata leo pointi 3. Hizo pointi 3 wapambaniane nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza kaka hatupotezi, na mimi najua kabisa Tutusa Andunje bado Andunje mmoja huyo ana pointi tatu zetu muhimu na magoli mangapi? 6, kwa sababu safari hii simpigi 5, 6 ataingia kingi tu. Kwa hiyo wakubaliane na Simba. Nani atakayeshika nafasi ya pili? Nafasi ya kwanza kaka, na kwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu shahidi, nafasi ya kwanza nachukua. Yaani nikikosa ubingwa kwa msimu huu dhidi ya wachezaji kama hawa, dhidi ya Simba wachezaji wazee kama wale, nakosa ubingwa, itakuwa ni ajabu maajabu kuwahi kutokea duniani tangu dunia.
Umesema wachezaji wako wamecheza chini ya kiwango. Nani ambaye unadhani leo hii hakuwa kwenye fomu yake mpaka kupelekea kipigo hiki?
Ukiangalia kwa sababu hata sabu baada ya kuumia kwa PACOME, kiukweli ile performance yenyewe ukiangalia ile winga ya kushoto baada ya kutoka PACOME akamuingiza nani? Joseph Gwede, jitu mwitu msitu namba 9 bora Afrika. Ni kwa bahati mbaya leo ilikuwa sio siku yake vizuri, hajacheza vizuri, chini ya kiwango. Ukimwangalia mchezaji mwingine let's say kama Kibabage amecheza chini ya kiwango. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu moja kwa moja kwa sababu ipo siku, kwa sababu unakuwa nataka nikupe fact moja kwamba Barcelona pamoja na uzuri wake wote 2012 na Pep Guardiola walikula goli 2-0 dhidi ya nani? Dhidi ya Espanyol. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kwenye mpira. Huu ndio mpira, kwenye mpira chochote kinaweza kufanyaje kutokea. Kwa leo Azam alikuwa vizuri, amepata pointi 3 safi na magoli 2 safi, nampongeza, very good, excellent. Kwa mara ya 6, michezo 6 leo anaokota mchezo wa kwanza kabisa.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers, tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 06 59 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia ya sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.